Yes, miaka kadhaa iliyopita nchini Gabon kulikuwa na shutuma ya mchezaji Guelo Kanga Koko. Mchezaji huyu inasemekana kwamba alizaliwa mwaka 1990 lakini mama yake alifariki mwaka 1986. Sasa alitakiwa kwenda kuthibitisha imekuwaje amezaliwa baada ya mama yake mzazi kufariki. Hiyo ni kesi ambayo ilitokea huko nchini Gabon. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Hii ni Data Sports TV. Leo hii nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni kuangalia tabia za viungo wa klabu ya Young Africans, hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya robo fainali. Tunaamini na ndio ipo hivyo, msingi wa timu upo kwenye midfield. Hata mipango mingi huwa inatengenezwa katika eneo hilo. Ndio maana sisi tukaamua tuangalie, pia tutajua madhaifu yao, ubora wao na vingi ambavyo unajiuliza. Hapa ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukapata majibu. Tusipoteze muda, tuende moja kwa moja tukaungane naye Geoffrey Mwamnyanyi aweze kutupitisha kwenye kile ambacho amepanga leo hii kutupa elimu kuhusiana na tabia za viungo wa klabu ya Young Africans. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, kuna mtu bwana amezaliwa baada ya mama yake kufariki.
Naam, naam.
Pengine labda kwa Afrika ni vitu vya kawaida swala kudanganya umri.
Sio vitu vya kawaida ila tumevizoea.
Okay.
Yaani unajua umri ni baraka eh?
Sawa.
Kadiri unavyoishi sana ndivyo ambavyo unapata nafasi ya kumshukuru Mungu.
Sahihi.
So kama ulidanganya kwa ajili ya kazi, mara nyingine ni njia ambazo unatumia kwa ajili ya kutafuta, lakini ambacho huwezi kudanganya ni ukweli.
Sahihi.
Yaani ukweli ndio theory pekee ambayo haina criticism, na ukicriticize jibu lake ni yenyewe.
Yenyewe.
Kwa hiyo hata ukidanganya bado nature itakwambia hapa sio kweli, na nature inaanzia huku ndani. Ukiacha kuongea ukanyamaza, utaona mambo yanakuletea katika yanakuja kwenye uhalisia.
Sahihi. Chakula cha ubongo hichi.
Naam.
Young Africans wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 na ni timu nyingi ambazo zinatumia mfumo huu.
Naam.
Kwanza kabla tujaangalia tabia zao, wanaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, Mamelodi Sundowns nao wanatumia mfumo huu? Na je, kati ya Yanga na Mamelodi ni timu gani ambayo inakuwa na idadi kubwa ya viungo?
Okay, Yusuf, tumejaribu kuweka kwa assumption kwamba huu ni uwanja na hawa ni wachezaji wa Young Africans.
Yeah.
Hatujawaonyesha wachezaji wa Mamelodi huku upande wa pili kwa sababu tunataka tuwaelezee zaidi wachezaji wa Young Africans.
Young Africans. Yeah.
Na kwa mantikio tumewacha hivi ili watu waone namna gani ambavyo wanautumia uwanja, hasa tukibase au tukijikita kwenye eneo hili la midfield ambao ndio tunataka tuone tabia za wachezaji hawa katika uhalisia wao.
Okay. Midfield. Sahihi. Okay.
Yanga kwa mara nyingi sana na kupitia kauli za Mwalimu Gamondi amekuwa anajipambanua kwa kusema yeye anacheza zaidi soka la kushambulia, na soka la kushambulia linalenga kutaka kuweza kuwazuia wa timu pinzani kwa nguvu ya kuwashambulia.
Diamond kuwashambulia. Okay.
Kuna walimu wanakuambia the best way to defend is to attack. Kwa hiyo na yeye amekuwa anaangukia kwenye eneo hilo kwamba namna bora ya kuweza kuzuia ni kufanyaje? Ni kushambulia.
Kushambulia.
Timu inaposhambulia sana inamfanya mpinzani awe busy kwenye namna ya kujitafuta usalama kuliko kufanyaje? Kuja kukudhuru. Kwa hiyo Yanga wamechagua hiyo na Gamondi kwamba sisi tutashambulia zaidi timu ambazo tunafanyaje? Tunacheza nazo.
Inacheza nazo.
Na ndio maana unaona kwenye michezo mingi hasa kwa mfano ya Champions League Yanga wamekuwa wanaonekana bora kwenye umiliki wa mpira.
Wa mpira.
Nenda kwenye mchezo waliocheza ugenini dhidi ya Belouizdad, Yanga wamemiliki mpira kuliko Belouizdad.
Belouizdad. Yeah.
Hata wakati ule wa msimu wa mwaka jana kwenye kombe la shirikisho Yanga walimiliki zaidi mpira kwenye maeneo mengi.
Kwenye maeneo mengi.
Timu nyingi ambazo zinacheza na Young Africans wamekuwa wanapata shida kwenye eneo hili la midfield.
Na midfield.
Hasa timu ambazo pia zinakutana na Yanga kwenye eneo la ligi kuu. Yaani nyingi sana zinapata shida kwenye ile eneo. Sasa tutawaona Yanga na viungo wao kwa tabia za kiuchezaji na mfumo huu hasa ambao Gamondi amekuwa anautumia mara nyingi wa 4-2-3-1, namna gani ambavyo una operate kwenye kuwa hatari kwa timu pinzani.
2-3-1.
So kwanza kwa kujua kwamba umeuliza swali la Mamelodi. Mamelodi daima wamekuwa mara nyingi wanatumia 3-4-3.
Yeah.
Kwa maana ya kuwa na walinzi watatu, viungo wanne pamoja na washambuliaji watatu.
Watatu, wanne, watatu,
Kwa hiyo wanakuwa kwenye WVW. Yaani hapa walinzi watatu, viungo wanne pamoja na washambuliaji watatu.
viungo wanne, washambuliaji watatu.
Ukienda kwenye mfumo huu wa 343, maana yake ni kwamba eneo la midfield Mamelodi wanakuwa na watu wanne. Lakini hao watu wanne kwa Young Africans wanakuwa na numerical advantage kwa sababu kwenye shape Yanga huwa wanaweza kuigeuza hii ikawa namna hii. Ikawa namna hii. Wakawa na press na watu wawili kwa maana ya kwamba eneo la juu, alafu wakawa na watu wanne kwenye ile eneo la katikati, alafu wakawa na watu wanne kwenye eneo la ulinzi.
Juu katikati, okay, la ulinzi
Tafsiri yake watu wanne eneo la midfield wana match na watu wanne kwenye eneo la midfield la Mamelodi, kama Mamelodi anatumia mfumo huo, na watu watatu eneo la ushambuliaji la Mamelodi huku watakuwa wanazidiwa numerical advantage na watu wanne wa Young Africans.
kwenye eneo la midfield Young Africans
Manake Yanga wanakuwa na mtu mmoja ambaye ni zaidi ya washambuliaji wa Mamelodi, na Mamelodi wakiwa na watu watatu, wakati wanafanyiwa pressing wao wanakuwa na faida ya mtu mmoja kwa sababu wanakuwa kwa watatu.
mmoja
Lakini Yanga wakiwa wanarudi kwenye shape yao ya 4-2-3-1 kwa maana ya kuwa na watu watano hivi, watu watatu hapa na mtu mmoja hapa, maana yake ni kwamba Yanga wanatumia watu wanne kwenda kufanyaje?
hapa juu
Kushambulia.
kushambulia
Sasa kama wanatumia watu wanne kushambulia wakiwa wamevuka kwenye eneo la katikati, Mamelodi ikiwa na watu watatu, faida inakuwa kwa Young Africans.
Young Africans
Na hii ndiyo ambayo inaweza kuwa ni silaha hatari zaidi ya Young Africans kuongeza namba wakati wanakuwa kwenye transition, wakati wa kushambulia, na ndiyo silaha pia ya wao kuwa salama wanapofanyaje, wanaposhambuliwa.
kushambulia wanavyoshambuliwa, okay.
Mara chache nimeona Yanga wakiwa wanabadilika wakiwa kwenye mfumo wa 4-3-3, kwa maana ya watu watatu, watu watatu kwenye haya maeneo hapa. Kama wanabadilika kwenye shape ya namna hii, tafsiri yake ni kwamba eneo la ulinzi Mamelodi watakuwa wamematch, watakuwa na watu watatu na watu wangapi?
Watatu,
Watatu. Eneo la kiungo Mamelodi itakuwa na faida ya mtu mmoja.
mmoja,
Maana yake eneo hili inawezekana Yanga wasiweze kuwa bora kwa sababu ya watu wanne watakao kuwa wanacheza kwenye eneo la Mamelodi. Lakini pia Mamelodi watakutana na ugumu kwenye ile eneo la watu wangapi? Watu wanne wa Young Africans, kwa sababu wao watakuwa na watu watatu.
wanne, watatu
Ugumu wao utakuwa wakati wa transition, lakini kama ataongezeka mtu mmoja kutoka kwenye eneo la midfield kuja kwenye eneo la ushambuliaji, watakuwa na battle na ya 1v1, kwa maana ya kwamba watakuwa watu wanne, mmoja ametoka hapa anasogea juu na watu watatu ambao kwenye eneo la juu wanakuwa wanashambulia na watu wanne.
kwa wanne,
Tafsiri ya hapa ni kwamba wakinyang'anywa mpira Mamelodi, wao Mamelodi watakuwa na watu watatu katikati, Young Africans watakuwa na watu watatu katikati na watakuwa na watu watatu kwenye eneo la ushambuliaji Yanga, na Mamelodi watakuwa na watu wangapi? Watatu.
watatu,
Kwa hiyo kama Yanga wanacheza kwenye 4-3-3 na Mamelodi wakija na 342 kwa maana ya 3-4-3, faida kubwa itakuwa kwa Mamelodi Sundowns kwenye eneo la midfield. Lakini kama Yanga wanacheza kwenye 4-2-3-1 kwa maana watu watatu, watu wawili hapa kwenye midfield, huwa wanarudisha shape ya kuwa na watu watano kwenye hili eneo hapa.
4 2 3 1
Na kama kwenye hili shape, kwenye shape ya watu watano hapa kwenye eneo hili, maana yake anakuwa na 4-5-1.
1
Huyu mtu mmoja ana press, hao watu watano wanaziba hizi njia ili wasifikiwe hao watu wanne kwenye eneo la ulinzi.
ulinzi
Tafsiri ya hii ni kwamba wakicheza hivi, Mamelodi atakuwa na watu wanne kwenye eneo la midfield ambao wakianza kumeguka watameguka watu wawili au mtu mmoja ambaye anatoka kwenye eneo la ushambuliaji atasogea kwenye eneo la midfield. Najua atamwacha mshambuliaji kinara, anaweza kawa ni Peter Shalulile au mchezaji mwingine yoyote ile akacheza kwenye ile eneo hapa. Maana yake Mamelodi wakimeguka watu wawili kwenye eneo la ushambuliaji wakarudi kwenye eneo la midfield, Mamelodi itakuwa na watu sita kwenye eneo la midfield, wakati Yanga atakuwa na watu wangapi?
midfield
Watano. Ndio maana Mamelodi wanapendelea huu mfumo kwa sababu muda mwingi wanaweza kudominate eneo la katikati kwa kuwa na numerical advantage. Kwa hiyo kwa mfano kama umegundua timu inacheza namna hii, muda mwingi inakuwa na faida kwenye eneo la kiungo kuwa na watu wengi. Timu nyingi ambazo zinaisumbua Mamelodi wanabadilika, wanakuwa na watu hivi, wanakuwa na 3 5 2 ambayo wakianza kushambuliwa shape yake inabadilika, inakuwa ni 3.
5 2
Hapa wanakuwa watu wangapi? Sita na mtu mmoja hapa.
sita juu,
Lakini sita ya hawa hapa hawawi kwenye mstari mmoja. Mmoja anatengeneza hii pembe tatu ya watu watatu hapa. Kwa hiyo eneo ambalo Mamelodi itakuwa na watu wanne mpaka watano hapa, wao watakuwa na watu sita. Watu watatu watakuwa wanatengeneza triangle. Wanatengenezaje? Kutakuwa kuna pembe tatu hii hapa, Kutakuwa kuna pembe tatu hii hapa, kutakuwa kuna pembe tatu hii hapa, hii hapa, hii hapa, pamoja na hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo eneo hili la midfield watakuwa wametengenezea mnara ambao unaonekana unatoa uzito. Mamelodi ukienda pembeni wanashindwa kupita, Mamelodi wakienda kupita katikati wanakuwa wamefanyaje kupita.
Wanashindwa kupita.
Yaani timu yote ikiwa inacheza katika mfumo wa namna hii. Lakini wakibakia kwenye shape yao ile ile ya 4-2-3-1, hapa kunakuwa kuna hiyo challenge, kwa sababu utakachopata faida kubwa kwenye mfumo wa 4-2-3-1, kama timu yako ina work rate ya kutosha kwa maana ya kukimbia, utapata muunganiko wa sequence ambao unaunganishwa na namna ambavyo wachezaji wanasimama au wakiwa wanatengeneza maumbo ya kufanyaje ya kiuchezaji.
Yeah. 3-1. Ya kiuchezaji
Ngoja tuone hizo sequence hapo ili uweze kuzielewa kwa urahisi.
kwa urahisi.
Alafu tutakuja kwenye hizo tabia za viungo wa Young Africans.
Okay.
Turudishe muundo ambao wa siku hizi ambao Young Africans wamekuwa wanafanyaje? Wanacheza kwa maana ya watu wanne, watatu wangapi?
Wanne, wawili, watatu.
Watatu, shape ya namna hii. Kwenye hili eneo hapa utaona tayari mpaka hapa kuna sequence zimeshajitengeneza hata kabla ya kuanza kuonyesha kwa kuchora.
Yeah.
Hapa nilikuwa nasema mara kadhaa, Yanga wanapochukua mpira kwenye eneo la midfield huwa wanatengeneza option za kupiga pasi za mwendelezo kwenda juu kama antena. Yaani watu wawili lazima wanakuwepo juu kwenye kila eneo.
Yeah. Kila eneo
Lakini nataka uanze kuangalia kwenye eneo la build up. Djigui Diarra amekuwa ni kama vile center half kwa namna ambavyo amekuwa na work rate kubwa.
wanaweka kitu kubwa.
Amini na footwork kubwa. Anaweza akachezea mpira mguuni na kuanzisha mashambulizi akiwa yuko very comfortable. Kwa hiyo Djigui Diarra peke yake anaweza akapiga pasi ya kwanza hapa. Djigui Diarra anaweza akapiga pasi ya pili hapa. Djigui Diarra anaweza kupiga pasi ya tatu hapa. Djigui Diarra anaweza kupiga pasi ya nne hapa. Djigui Diarra anaweza kupiga pasi ya tano hapa. Kwa hiyo yeye peke yake anapoanza kutengeneza sequence za kiuchezaji anakuwa na options zisizopungua hizi. Sasa ni riski sana kupiga pasi hapa kwa sababu timu inapoanza timu pinzani inapoanza kukaba inahakikisha kwanza inaanza kukupress kwenye ile eneo la juu. Kwa hiyo wakati na kupress, huyu ambaye anasimama hapa kama kiungo mara nyingi huwa haonekani kirahisi. Kwa hiyo njia ya kupiga mpira hapa huwa ni ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo possibility ya hapa inaweza kuwepo, lakini mpaka huyu kiungo awe anajua kusimama kwenye maeneo sahihi ya kupokea huo mpira.
Mpira. Okay.
Na ukifanikiwa kupiga pasi hapa, maana umevusha mipira mistari, umepeleka mpira kwenye eneo kubwa sana, timu inatani haraka kwenda kushambulia kwa timu pinzani. Umeelewa mpaka hapo?
Hapo nimeelewa.
Sasa ona sequence ambazo zitakaa hapa ili uone. Kila timu inayotumia mfumo wa 4-2-3-1 huwa inatengeneza pembe tatu kwenye maeneo mengi ya uwanja ambayo inatengeneza umbo la pamoja la kwenda kukaba na kuzuia kwa wakati mmoja, kwa maana ya muundo unaotaka kufanana.
Moja. Okay.
Pembe tatu ya kwanza utaiona kwenye hili eneo hapa. Hizi zinaweza kupigwa pasi na ikaenda.
Kaenda.
Pembe tatu ya pili unaweza kuiona hapa.
Hapo.
Pembe tatu ya tatu unaweza ukaiona hapa. Pembe tatu ya nne unaweza ukaiona hapa.
Hapo.
1 2 3. Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa.
Yeah.
1 2 3.
Tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Moja, mbili, tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Mbili, tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Mbili, tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Moja, mbili, tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Moja, mbili, tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Tatu.
Pembe tatu nyingine hii hapa. 1 2 3.
Moja, mbili, tatu.
Hizo ni sequence, na bado unaweza ukapata nusu pembe tatu kwa maana inazovunja nyingine ukazipata hii hapa 1 2 3.
Okay. Tatu. Sawa.
Kwa hiyo eneo ambalo linatengenezewa linakuwa solid ni eneo hili hapa. Hii ndio ambavyo unaona unasema mpira unatembea kwenye njia au kwa maana ya sequence ya kiuchezaji inavyotokea. Hivi ndivyo ambavyo timu inaweza kutengeneza options za kushambulia. Sasa ona wanapochukua mpira kwenye eneo la midfield, eneo la ulinzi, hasa kwenye kwa ma center back, utaona namna gani ambavyo option ya Young Africans kwenye kudevelop eneo la progressive, eneo la mwendelezo, timu inapoanzia mashambulizi chini huwa inatengeneza antena zake.
La ulinzi. Yeah.
Inatengeneza antena zake. Utaziona hapa mara moja nitakapokuwa naanza kukuonyesha ili usije ukakwama kujua hawa jamaa energy wanaipata wapi.
Onyesha.
Kwanza lazima uwe na timu ya wachezaji ambao wako fit wanakimbia, lakini cha pili lazima uwe na watu ambao wanajua kujiposition.
Mbona? Yeah.
Vinginevyo huu mfumo wa 4-2-3-1 unakuwa ni mzigo kwako.
Na wanatakiwa kujiamini pia.
Ukishakuwa bora lazima kujiamini kunakuja automatically.
Maana kuna watu wanaweza mpira akaona kama bomu.
Unaweza ukajikuta unaagiza wenzio tu kachukue.
Mambo ya Cameroon naonana. Mabeki wanalalamika.
Sasa Yanga anapocheza, anapoanza hapa Djigui Diarra nilipokuwa nikionyesha kwenye zile ule uwezekano wa kupiga pasi, wanaweza kaanzia mpira hapa kwa Baka au kwa Job au Mwamnyeto au Fred kama anapewa nafasi, mara chache anapewa nafasi.
Basi kwa Job Fred.
Lakini wanapopata mpira watu wanaotokea kwenye eneo la midfield, mara kadhaa tumemwona Khalid Aucho pamoja na Mudathiri wanacheza kwenye hili eneo.
Eneo
Ikiwa ni Mudathiri na Khalid Aucho wanacheza kwenye hili eneo, hapa ndio base ya Young Africans ambapo inatengenezwa ili eneo hili. Hawa watu wawili ndio ambao wanatengeneza tactical balance ya Yanga, kwamba kama timu tunashambulia, nguvu yetu yani zile beam, zile nguzo kwamba tunaweza kushambulia zinaanzia kwenye miguu ya hawa watu. Na kama tunazuia pia, eneo letu la kuzuia eneo la back four yetu, kuilinda hii back four yetu inaanzia hapa pia.
hapo
Kwa hiyo hapa ni eneo muhimu sana ambalo Yanga amekuwa anatumia kwa ajili ya tactical balance. Tunashambulia wapi? Tunazuiaje? Hapa ndio eneo muhimu sana. Na kwenye hili eneo kuna viungo na sifa tofauti. Unaweza ukacheza na Khalid Aucho ambaye akawa ambaye ni holding midfield kwa sifa zake, kiungo ambaye anaituliza timu, lakini ni kiungo ambaye sifa yake kubwa ni pasa mzuri.
midfield team
Sasa ona wanachokifanya. Wanaweza wakaamua Yanga wakaanza hapa juu wakacheza na Stephane Aziz Ki kwenye eneo la namba 10.
Aziki
Huku juu wakaanza na Joseph Gede au wakacheza na Clement Mzize.
Mzize
Lakini hapa pembeni wakacheza na Maxi Mpia Nzengeli, na huku pembeni wakacheza na Pacome Zouzoua.
Nzengeli Zouzoua
Kinachotokea, Khalid Aucho anapopata mpira hapa, Yanga huwa anatengeneza option hizi mbili za kupata nini? Za kuchukua mipira.
mpira, okay.
Sifa za viungo wa Yanga zinaanza kutofautiana kwenye hili eneo. Kuna viungo ambao wanaifanya timu iwe na energy kwa maana ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Mudathiri Yahaya.
Yeah. Yahya Abbas
Na ndio maana pamoja na kuwa Maxi unaweza kuona anacheza kama namba 7, lakini mara nyingi sana anashambulia kwenye nusu nafasi na Mudathiri anatumia kwenye hili eneo hapa. Wakati Clement au Gede kasogea juu, Aziz Ki anakuwa kwenye eneo hapa la 14. Kwa kinachotokea kwa huyu ambaye ni Pacome Zouzoua, yeye anacheza kama free role.
Pacome
Anaweza kuongezeka eneo hili hapa kakaba, anaweza kaongezeka kwenye hili eneo hapa akashambulia, na akiona timu pinzani imerudi kwa sababu ya kuogopa madhara ya Aziz Ki, yeye anakuja kushambulia nafasi ambayo anakuwa akasogea nani?
Aziki
Aziz Ki.
Aziziki, okay.
Alifunga haya magoli South Africa msimu ule uliomalizika.
Ulioisha
Na msimu wa mwaka huu pia nafikiri amefunga magoli haya. Amefunga magoli kwenye ligi kuu, kwenye hili eneo hapa. Anasogea kwenye hili eneo hapa, timu pinzani ikiwa ina mamaki hao washambuliaji, yeye anatazama goli anafanyaje?
Goli anafunga hata dhidi ya Ahly kama sikosei msimu huu eneo hilo, okay.
Anafunga. Ali pia alifunga, tena alifungia kwenye hili eneo hapa. Alisogea hapa, alitengeneza mashambulizi, shambulizi alitengeneza upande huu. Akatoa pasi akaja akaingia kwenye hili eneo hapa. Wakati kina Abdul Monemo anafikiria kwamba anaweza akapiga pasi, akashuti hapa akafanya, akascore.
Akafunga,
Turejeshe hapa ili uweze kuona.
yeah.
Sasa Mudathiri pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, wao wamekuwa ndio mwiba kwa timu nyingi, kwa sababu Mudathiri anacheza, amini Maxi anacheza upande wa nini?
Oh, pembeni
Kumradhi huku upande huu hapa wa kulia namba 7, sio?
Wakulia namba 7
Wakati huo Mudathiri anaweza akapita kwenye ile eneo upande wa kulia, alafu yeye anatokea kwenye ile eneo hapa.
Yeah.
Wakati wanapita kwenye haya maeneo mawili hapa, maana yake nusu nafasi ama kutokea hapa au hapa, ukiwa anacheza kwenye ile eneo, Pacome anaweza kama amesogea hapa juu. Haya maeneo yote mawili haya na Khalid Aucho akawa amebakia kwenye ile eneo hapa.
Khalid Aucho
Hiyo ndio tactical discipline ambayo anakuwa nayo Khalid Aucho. Mudathiri hata akisogea juu, Khalid huwezi kumuondoa kwenye ile eneo hapa.
eneo
Kwa hiyo maana yake anabakia kama skana, mtu ambaye anaangalia timu inatembeaje wakati wa kushambuliwa na wakati wa kufanyaje, wa kushambulia.
inatembea wa kushambulia
Eneo hili la Yanga kushoto na kulia yote yanakuwa na nguvu. Kwa hiyo nguvu inayopatikana hapa inamfanya Pacome asogee hapa, Azizi asogee juu hapa, na mshambuliaji awe anasogea kwenye eneo la nini? La juu.
juu
Ikiwa ni hivi, Yanga wakinyang'anywa mpira kwenye hili eneo, Mudathiri anaweza kuanza kukabia hapa na Maxi Mpia Nzengeli anaweza kuanza kukabia hapa.
hapa
Wakati mipira ikiharibika inamkuta Khalid Aucho.
Aucho.
Sasa ona kinachotokea. Yanga wakiwa wamedhibitiwa kwenye hili eneo, huwa wanamtumia Yao Kouassi.
Kwasi ana overlap
Anafanyaje? Ana overlap. Aki overlap Yao Kouassi, maana yake Yanga wanakuwa na watu wasiopungua watano kwenye eneo la kufanyaje?
la kushambulia.
La kushambulia. Na wakati wanafanya hivyo, huwa wanamfanya Khalid Aucho aibie kwenye hili eneo hapa. Kwa hiyo timu inakuwa imekaa kwenye muundo wa namna hii.
Okay.
Wanakuwa na watu wangapi kwenye eneo la kushambulia?
Kama saba
Watu saba. Lakini watu wawili wako standby, timu inaponyang'anywa mpira warudishe umbo la kufanyaje?
la kuzuia
La kuzuia, na hawa warudishe shape ya kupunguza uwezekano, wakati hawa wanafanya pressing kwenye eneo la juu.
ya juu.
Na ndio maana Yanga wakiwa umewanyang'anya mpira, counter pressing yao unaiona kama wamekuwa na watu wengi, na wewe huoni njia ya kupiga nini?
Pass
Kupiga pass, kwa sababu tayari numerical advantage unakuwa nayo kwenye eneo ya zoni yako. Na wakati huo pia unakuwa uko salama kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu tactical discipline ya Khalid Aucho inafanya kuwa kuna watu watatu mpaka wanne kwenye eneo kufanyaje? La kujilinda.
ya kujilinda.
Sasa kama Yanga wakipitisha, kwa maana yao wakipita huku, wanachokifanya wanaenda kufanya timu pinzani watanuke kuja kumkaba Yao Kouassi.
Yeah.
Wakati wanatanuka, Pacome anakuwa Clement anakuwa kabakia na watu wawili ambao wamebeki wakati Aziz Ki anacheza kwenye zoni ya 14 na Pacome anasogea kwenye ile eneo hapa. Na mara nyingi utaona Mudathiri naye anakimbia anakuja kuongezea kwenye ile eneo.
Eneo hilo.
Kwa hiyo eneo ambalo anacheza Aziz Ki kunakuwa kuna watu wawili. Yeye mwenyewe Aziz Ki pamoja na Mudathiri pamoja na mshambuliaji kiongozi.
Clement
Anaweza kawa ni Clement Mzize au Joseph Gede.
Joseph Gede
Hiyo ya kwanza tumekuonyesha namna gani ambavyo viungo Young Africans wanakuwa na energy kwenye maeneo mawili ambayo ni muhimu, kwa maana ya zoni nusu nafasi hapa na hapa anakocheza, anaweza kutembea Mudathiri pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
nusu nafasi. Max Nzengeli
Nani anaye transit team? Unamuona sasa Pacome Zouzoua ambaye anacheza kama free role.
Zouzoua.
Sasa hivi ukiangalia Yanga anapocheza hutomuona Aziz Ki ameshuka sijui kaja huku chini. Hapana. Azizi akiwa kama timu inashambuliwa na Max amesogea, kasogea chini, Pacome kasogea chini, utamuona Azizi anacheza kwenye mstari hapa, kwenye hili eneo hili hapa. Ili mipira ambayo watainyang'anya hapa kwa mfumo wa 4-4-2 ikitoka kwenye ile eneo, mtu wa kwanza awe anapigiwa nani? Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ukitaka kujua hili, Azizi asogei sana. Angalia jinsi ambavyo mechi ambayo Yanga alifunga Gaston Okra, unakumbuka, ya ligi.
Yeah.
Pasi ambazo zilikuwa zinapigwa kuja huko wakati Yanga wako upande huu huku, wanapiga through balls na kwenda hapo, wanashambulia nafasi, wanafunga magoli.
Anafunga
Angalia jinsi ambavyo walicheza dhidi ya Belouizdad, walivyokuwa wanapiga hizi through balls huku wanakwenda wanafanyaje?
Yule Zidane
Wanashambulia, wanafunga magoli.
wanashambulia
Kwa hiyo mtego wa kwanza Aziz Ki kwa sababu hana tenki, sio mwepesi kwenda na kurudi. Wanahakikisha kwamba hawampi kilomita nyingi atakaponyang'anya, atakapopewa mpira za kukimbia kwenda kwenye goli la timu pinzani.
pinzani.
Kwa hiyo anasimama kwenye ile eneo hapo. Sasa utofauti wao ni nini? Max Mpia Nzengeli yeye anaweza kukokota mpira afu ana energy ya kwenda na kufanyaje na kurudi.
Na kurudi
Mudathiri ya haya anaweza kukokota mpira na kwenda na kufanyaje na kurudi.
na kurudi.
Khalid Aucho ni holding midfield, anaituliza timu na ni pasa mzuri. Wakati huo Pacome Zouzoua yeye ni free roller, anaweza kukokota mpira, ni creative, lakini anaweza pia kufunga akifika kwenye ile eneo hapo.
Okay.
Aziz Ki yeye ni creative minded, ndio mchezaji ambaye ubongo wake ukiuangalia unaziona njia kabla timu haijaona njia za kuweka mipira hatari, wala timu pinzani haijaona njia ya kuweza kushambuliwa.
Kuzu
Na ndio maana mipira mingi, miguso mingi ya Aziz Ki kwenye eneo la 14 ni hatari mno kwa timu pinzani.
Pinzani.
Ukishajua hilo unagundua viungo wa Yanga wanatofautiana sifa. Mudathiri ni box to box midfielder.
Midfielder
Maxi Mpia Nzengeli anaweza kucheza kama box to box, lakini yeye anakuwa kama kiungo mshambuliaji, anacheza pia kama winga, lakini pia unaweza kumpa nafasi ya kusogea kama namba 10, na hilo watu wengi hawajanufaika naye bado.
mshambuliaji winga.
Akiongezeka kwenye eneo hili hapa kwa kasi, alafu Aziz Ki akawa nyuma yake, wakati huo labda Clement amesogea pembeni, Max pia anakuwa ni hatari kwa sababu ana first touch ya maana na ana shooting power kubwa na shooting ability yake inakuwa ni kubwa pia.
La namba 10 pembeni abe kubwa
Ukicheza na watu wa namna hiyo, Mkawa mnacheza kwa kuzunguka kwenye ile eneo la 14, ni ngumu kujua nani ambaye anamkaba nani.
Anamkaba nani? Okay.
Pacome Zouzoua yeye pia ni sequence connector. Huyu ndio mchezaji ambaye anaweza akaifanya Yanga ikaunganika kwenye maeneo mengi. Lakini sasa anapata usaidizi kutoka kwa Khalid Aucho, ambaye Khalid Aucho naye amekuwa ni mzuri kwenye kuagiza mipira kama pinpoint passes kwenda kwenye maeneo muhimu ambayo wametega mitego yao.
Aucho. Chagua.
Kwa hiyo Yanga wanaposhambulia wanakuwa na watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi zaidi ya watatu. Khalid Aucho anaweza akapiga pasi kaenda kwenye maeneo hatari ya kushambulia yao, kwasi akipita anakuwa ni mtu mwingine anatengeneza nafasi, ndio maana kwenye ligi kuu ana assist nyingi.
Ana assist nyingi.
Aziz Ki anaweza kutengeneza nafasi kwenye ile eneo la 14, wakati huo Mudathiri pia anaweza kuongezea kutengeneza nafasi na kufunga magoli kwenye zone ya timu pinzani. Kwa hiyo Yanga wana viungo ambao wanaweza kucheza kama holding midfield, box box midfield, lakini vile vile wana viungo ambao wanacheza kama transitors, kwa maana ya kuwa ni box box, lakini wanaingia kwenye maeneo yote.
Maeneo yote.
Lakini mchezaji kama Pacome Zouzoua anacheza kama central midfielder ambaye anaiunganisha timu kutoka kwenye maeneo yote muhimu ya kiuchezaji, kwa maana timu yote kuwa na imeungana.
Maeneo yote mawili.
Zawadi Mauya ndio kiungo pekee ambaye anacheza kama defensive midfield na sifa zake za ukabaji.
Midfield.
Salum Abubakar Showboy ambaye amekuwa anachukua nafasi ya Khalid Aucho, yeye pia ni box box midfield, lakini sifa yake kubwa ni kupiga pasi kwa usahihi, lakini si pasi ambazo zinatimiza mpango wa kimbinu kwa jinsi ambavyo Yanga wanashambulia kwa urahisi.
Khalid Aucho.
Khalid Aucho anapiga pasi kuelekea eneo la juu, wakati Sure Boy anapiga sideways passes, yani passes ambazo zinakwenda pembeni.
Pembeni.
Unapiga pasi ambazo haziharibiki, lakini zinachelewesha mpango wa kushambulia kwa haraka kufanyaje kuweza kukamilika. Na ndio maana anapocheza Khalid Aucho utaona Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki wana enjoy transition kwa haraka zaidi kuliko anapocheza Sure Boy.
Sure Boy.
Kwa sababu Sure Boy anapiga sideways passes wakati Khalid Aucho anapiga pasi za kuelekea mbele, kwa maana forwarded passing.
Yeah.
Naam.
Tumeangalia viungo wa klabu ya Young Africans na wote umetupa sifa zake. Pengine labda tunatamani kujua pia Augustine Okrah naye labda ana sifa gani na kitu gani ambacho anakiongeza katika mfumo huu.
Augustine Okrah ni winga moja kwa moja. Sifa yake kubwa anakupa wakati wa transition.
Okay.
Kama timu yako imezidiwa inashambuliwa, Augustine Okrah anageuka na kuwa hana kazi yoyote. Anachobakia nacho ni mtego, kwamba kama ambavyo Aziz Ki anaweza kucheza kwenye ile eneo hapa, asivuke mstari wa timu pinzani, mkinyang'anya mpira mkamtupia, kasi yake ya kiberenge inaweza kuwaadhibu watu haraka sana. Lakini uhatari wake ni kama atatoka pembeni au analishambulia box, sio anakwenda pembeni.
Box.
Akienda pembeni bado jicho la Augustine Okrah kwenye kupiga pasi kuja hapa sio bora sana. Kwa hiyo faida kubwa ya Augustine Okrah ni transition, hasa kwa kutumia speed yake.
Speed yake.
Lakini tactical balance, ukiwa na Augustine Okrah, timu yako ikiwa inashambulia ujue mko nusu, kwa sababu hana huo uwezo wa kuja kumsaidia Joyce Lomalisa kwenye ile eneo na kukaba, au kama Nickson Kibabage kwenye ile eneo la kukaba.
Lamaliza.
Na ndiyo maana ukiwa na Kibabage na Augustine Okrah, huu upande ni hatari zaidi kuweza kushambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu Augustine Okrah anaweza kuwa juu, timu ikinyang'anywa mpira kurudi hapa kuja kumsaidia Kibabage inakuwa ni ngumu.
Ngumu.
Na Kibabage pia ana instinct, tabia za asili zaidi ya kushambulia kuliko kufanyaje, kuzuia.
Kuzuia.
Kwa hiyo timu yako unaweza kujikuta iko juu kwenye hili eneo, alafu umewachia wapinzani ile eneo kufanyaje, kuweza kukushambulia.
Shambulia.
At least ukiwa na Joyce Lomalisa, huwa ana tactical discipline. Akisogea akigundua kwamba na mtu ambaye kurudi ni ngumu, anaishia kwenye mstari wa katikati, anamwacha huyu afanye jukumu lake mama ambaye ni kushambulia. Kwa hiyo ukiwa na Augustine Okrah anakupa faida wakati timu inashambulia na wakati sio timu wakati inafanyaje, inashambuliwa.
Inashambuliwa. Tumalize na hili. Wakati unaelezea hapa, kama namuona Farid Mussa enzi zake anacheza eneo la juu, naona kama naye ana sifa za kuingia kwa kutokana pia anatumika mara kadhaa kwenye kukaba, hawezi akatumika kwenye sehemu ambayo yupo amini
Naam. Aziz Ki, naamini Aziz Ki akiwa anacheza pembeni hapo.
labda akatumika kama mpangazi wa Max Nzengeli hapa.
Amini Maxi. Naam. Shida ni moja tu. Yanga inapoenda kushambulia, ukicheza na umemtaja Farid Mussa.
Farid Mussa.
Farid anaweza kupatia Anaweza kupatia passing option na akakupa pasi sahihi kuja kwa hawa watu hapa, lakini hawezi kukupatia energy anayokupatia Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli.
Max amekuwa na tenki ambalo anaweza kuingia hapa katikati na akafanya hiyo kazi. Ukitaka ufanisi wa Faridi, mruhusu atembee kwenye nusu nafasi au kwenye touchline huku.
Nusu nafasi.
Huku atatembea sana. Lakini Max yeye kazi yake kubwa sio kutembea huku. Huku anawachia kina Joyce Lomalisa wafanyaje? Wapite.
Wapite.
Yeye anatoka hapa anakuja kuongeza hapa. Umeshanielewa? Na ndio maana 1-2 ya Maxi Mpia Nzengeli au 1-2 ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua au na Aziz Ki huwa inatengeneza uhatari mkubwa sana kwenye zone, I mean kwenye finishing area ya timu pinzani.
Yep. Zuzu. Ya timu pinzani. Okay.
Na wakati huo pia wakishanyang'anywa mpira hawa Max pamoja na Pacome au anaweza kama ameingia huku yao au Mudathiri, wanaanza kukabia hapa hapa ile eneo la juu. Kwa hiyo kipindi hiki wakati hawa wanakaba, Aziz Ki anakuwa anatafuta energy nyingine ya kuja kushambulia wakati wa pili. Sasa ukicheza na Farid kwenye hili eneo hapa, maana yake utakuwa umepunguza energy yako kwenye ile eneo la central zone. Wakati Max anaweza kupatia hiyo energy kwa asilimia kubwa kuliko anavyokupatia
Yeah.
Farid Musa.
Farid Musa.
Ingawa Farid Musa kwenye kuvuruga timu pinzani anapocheza kwenye eneo la namba 10 ni bora zaidi, kwa maana ya kwamba first touch yake ni nzuri sana kwenye namna ambavyo anaweza kufanya kukimbia.
Kukimbia.
Faida nyingine ni kwamba Max anapiga zaidi kuliko Farid Musa.
Farid Musa.
Yaani akiliona goli Max ana uwezo wa kushoot.
Goli. Ana shoot. Okay.
Lakini kingine ni fiziki. Max ana fiziki nzuri sana kwenye namna ya kubato kwenye 1v1 kuliko Faridi.
One. Okay.
Faridi kubato hiyo kwake si jambo ambalo analipendelea sana. Ila Max anaweza akabato akanyang'anya mpira na mkagongana.
Aka score.
Ingawa siku za hapa katikati Max amekuwa energy yake imepungua kiasi.
Imeshuka.
Sasa hivi anaanza kuonekana kama anaanza kuimaximize tena. Nyuma hapa kidogo ilikuwa imepungua.
Okay.
Na
Wakati unaendelea nilikuwa nawaza pengine naweza nikawa coach.
inawezekana kama jicho hilo umeshalipata sasa.
Itabidi nianze.
Karibu.
Asante. Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo na mimi ni Yusuf Katalambula. Hii ni Data Sports TV. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia sifa za viungo wa klabu ya Young Africans, na uzuri tumeangalia viungo wote ambao tayari wameshawahi kutumika. Nafikiri au nadhani hata wewe pia kile ambacho ulikuwa unajiuliza kutokana na sifa za viungo wa klabu ya Young Africans, majibu umeweza kupata. Pengine labda hapo ulipo unaanza kuwaza labda atacheza huyu, atacheza huyu, atacheza huyu. Tunasubiri tarehe 30, Mwalimu Gamondi ataingia vipi? Bakia hapa hapa Data Sports TV kwa sababu sisi tunakupa taarifa kila kukicha. Bye bye.